Hao ambao unawaona hapo, unamwona Jean Baleke, unamwona pia Fiston Kalala Mayele ambaye kwa upande wa Yanga unaweza kusema ni kinara mpaka dakika hii wa magoli, lakini pia kwa Ligi Kuu Tanzania Bara pia ni kinara wa ufungaji wa magoli mpaka dakika hii, na wengi wanajua kwamba Fiston Kalala Mayele wakati wote anaweza kawa mfungaji bora. Wanasema mpaka iishe ndio tutakaposema imeisha, lakini mpaka dakika hii ni mchezaji ambaye anaongoza kwa goli akiwa na goli 16. Fiston Kalala Mayele kwa heshima yake aliyoweka Tanzania, hakuna mtu ambaye anaweza akamchukulia poa. Lakini Jean Baleke ni mchezaji ambaye ingawaje wote wanatoka Kongo, lakini mchezaji ambaye ameingia kwenye dirisha dogo la usajili. Naye matumaini kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba wanatarajia mambo makubwa kutokana na mwendelezo ambao amekuwa nao siku za hivi karibuni. Tutaenda kuangalia takwimu juu ya yale ambao ameyafanya, wote hawa wakiwa wamebeba majina makubwa sana. Mengine majina mengine yamefifishwa na ubora wa wachezaji kwa sasa hivi kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Mengi yanazungumzwa ni kuhusiana na Baleke kufanya vizuri, yanazungumzwa kuhusiana na Fiston Kalala Mayele kufanya vizuri. Hayo yote yanazungumzwa kwa namna moja ama nyingine, kuona uwezo wao, kuona nini ambacho atakufanya kwenye mchezo huo. Basi takwimu zitakuja hapo baadaye kama ambavyo unaweza kaona, lakini unaweza ukajua ni namna gani ambavyo wataenda kufanya. Lakini nije kwako wewe ambaye unafuatilia hapa, kama unaweza kawa na maoni yoyote, unafikiri ni mchezaji gani ambaye ataenda kufanya vizuri na kwa sababu gani? Basi sio mbaya pia ukaweka comment zako hapo, tukaona nini ambacho unafikiri Fiston Mayele atakifanya, atafunga goli ngapi? Je, upande wa Jean Baleke atafunga goli ngapi kwa seli gani? Basi utakuwa umetisha sana kupitia Value Sports. Basi ingia hapo uweze kutupia comment zako, lakini pia sio mbaya sana ukisubscribe na tukawa watu ambao huwa tunakuwa tunaonana mara kwa mara, kwa maana taarifa zinazokuwa zinatoka basi na wewe unakuwa unazipata. Sio mbaya ukifanya hivyo. Mimi niko hapa kukusubiri ukiendelea kufuatilia, lakini pia kucomment na ikiwezekana kugonga kale kengele ili uwe unapata notification pale ambapo taarifa zinapokuwa zinakuja. Twende tu wacheki hawa wazee hapa, namzungumzia Jean Baleke kama rekodi inavyozungumzwa hapo, lakini pia kama ambavyo takwimu zinaelezea na tabia za wachezaji, ni wote wachezaji wa aina gani, utaenda kufahamu kupitia Value Sports. Lugano Iza ndio jina langu. Karibu. Kuelekea kwenye gemu ya watani wa jadi Simba na Yanga, yapo mengi ambayo yanakuwa mara nyingi yanazungumzwa sana na hata wachezaji mara nyingi wanakuwa wanazungumza sana, pamoja na takwimu za wachezaji, pamoja na mchezaji mmoja mmoja, timu na vitu vingine kama hivyo. Lakini leo nimekuletea takwimu ambazo zinaweza zikakusaidia kuona nini ambacho kitaenda kufanyika, lakini hapa tukiwalenga wachezaji wawili ambao wamekuwa nyota kwa hivi karibuni kuelekea katika mechi ya dabi. Hapa namzungumzia kwa upande wa Simba Jean Baleke. Huyu ni mchezaji ambaye amekuja kwenye dirisha dogo la usajili ndani ya Simba, ambaye akajiunga tu na mwisho siku hiyo hiyo siku amejiunga kwanza akatupia. Tutakuwa nakumbuka mchezo dhidi ya Dodoma Jiji akatupia goli pale Jamhuri Dodoma. Tutakuwa nakumbuka ukawa ni mwanzo mzuri wa mwamba huyu, jina lake kutajwa sana tena sana. Lakini kuna mwamba mwingine kutoka pale Jangwani, hapa namzungumzia Fiston Kalala Mayele. Huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamejitwalia umaarufu mkubwa sana mara baada ya kutua ndani ya wekundu wa ndani ya Jangwani, ndani ya wana Jangwani, na kujitwalia umaarufu mkubwa sana mara baada ya kupachika magoli mengi na kusaidia timu kufika hatua kubwa sana, kwa maana ya kubeba kombe la ligi kuu, lakini pia kubeba FA na kubeba pia ngao ya jamii. Huyu ni Fiston Kalala Mayele ni mmoja kati ya wachezaji ambao kuelekea kwenye mchezo wa dabi amekuwa akizungumzwa sana, kila pembe na kila kona huwa amekuwa akitajwa kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wa kuchungwa sana. Yeye akiwa na dabi kama mbili hivi akiwa amezicheza, moja ilikuwa ni ngumu, kuna nyingine akatupia mbili. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanategemewa kufanya vizuri sana kwenye dabi ya Kariakoo. Na Jean Baleke yeye ni mchezaji ambaye kwenye dabi ya Kariakoo, kwenye dabi hiyo Kariakoo, endapo kocha Robertinho akamwamini na akampa nafasi, basi utakuwa ni mchezo wa kwanza kucheza. Lakini katika michezo mingine amefanya vizuri sana, kwa maana ya akaweza kushinda, kupata magoli kadha wa kadha ambayo yanampa mpaka nafasi ya watu sasa kumzungumza na kusema kwamba ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanawezekana wakafanya vizuri sana katika mchezo huo. Sasa pengine takwimu tunaweza kuzizungumza hapa kama ambavyo unaweza kaona, lakini wengi wanawasahau wachezaji wengine ukiachana na Baleke na Fiston Mayele. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wanawezekana kafanya maajabu kwa maana ya kufanya vizuri sana. Tunamuona kama kwa upande wa Simba kuna Saido Ntibazonkiza ambaye pia alicheza kwa upande wa Yanga, kwa hivyo anaweza kawa ni mwiba mchungu sana kwa Yanga. Lakini pia tunaenda kumuona Kennedy Musonda ambaye hana dabi yote kacheza, lakini pia machachari yake na vitu kama hivyo, anaweza kuwa ni mchezaji ambaye ni hatari sana kwa upande wa Simba. Lakini kwa upande mchezaji mwingine kuna Ziki, lakini pia kwa upande wa Simba kuna Chama. Tunaweza kawaona ni wachezaji ambao kama watapata nafasi nzuri basi wanaweza kufanya vizuri. Lakini bado kwa upande wa Simba kuna mtu kama bwana mdogo kutoka pale Senegal, Pape Ousmane Sakho, ambaye naye ashawahi kuionja dabi na ashawahi kutumbukiza mpira nyavuni kati ya mchezo wa Simba na Yanga. Lakini kikubwa zaidi ni kuwajadili hawa miamba hapa, namzungumzia Jean Baleke pamoja na Fiston Kalala Mayele. Bwana, kwanza lazima ufahamu kwamba Jean Baleke amekuja Tanzania akijiunga na wekundu wa Msimbazi kwenye dirisha dogo la usajili, na katika dirisha dogo la usajili amecheza michezo mitano, na tukifananisha na Fiston Mayele, yeye kacheza michezo 22. Hapa nazungumzia msimu wa 2022-23 wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa upande wa Jean Baleke yeye kacheza michezo mitano na upande wa Fiston Kalala Mayele kacheza michezo 22. Sasa tunakuja kwenye takwimu za kawaida ambazo unaweza kuona na mchezaji huyu kafanya nini na huyu pia kafanya kitu gani. Ukija kwa upande wa Jean Baleke kacheza dakika 351, wakati kwa upande wa Fiston Kalala Mayele kacheza dakika 1657. Utaanza kuona kuna utofauti mkubwa sana wa uzoefu kwenye ligi, magoli na kukaa kwa muda mrefu hapo. Lakini tutakuja kuangalia hasa ni kuelekea katika mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga. Nani ambaye ana nafasi kubwa ya kufanya vizuri? Nani ambaye ana ubora wa kiasi hicho? Kila upande unaweza unamvalue mchezaji kutokana na jinsi ambavyo unafahamu. Lakini Jean Baleke ana magoli 7 katika michezo hiyo 351, ana magoli 7. Lakini wakati huo huo Fiston Kalala Mayele ana magoli 16 akifikia rekodi yake ya msimu uliopita. Ingawaje hakuwa mfungaji bora, lakini alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao wangeweza kuwa wafungaji bora. Alikuwa amezidiwa magoli chache tu na mchezaji George Mpole, lakini ana magoli 16 kwa dakika 1657. Kwa hivyo unaweza kaona utofauti, na kwenye mjadala unaanzia hapo ukimwangalia Jean Baleke ambaye ana michezo mitano tu, lakini ana magoli 7 Ligi Kuu Tanzania Bara, akiwa na hat-trick pia katika michezo hiyo. Mtanikumbusha kama Fiston Kalala Mayele pia na hat-trick, hilo inaweza kuwa ni swali. Lakini kwenye hilo unaweza ukaja kuangalia michezo michache ana magoli 7. Je, akiongezewa michezo mingine mitano anaweza kaa na magoli mangapi? Kama atakuwa na consistency na mahesabu kama haya, maana yake anaweza kaa na magoli 17 na magoli 14, kiasi cha kwamba kama akiongezewa hata 351 tena, maana yake anaweza kaa na magoli zaidi ya 21 kama ni mwendelezo unaweza kawa hivyo. Hayo inaweza kaa ni maneno ya watu ambao wanaweza kaa na jadili, lakini kwa Fiston Kalala Mayele ndiye ambaye ni top scorer kwa sasa hivi ambaye anaongoza Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa na michezo 22, dakika 1657, huku Baleke ambaye ameingia dirisha dogo akiwa na michezo mitano na dakika 351 ana magoli 7, huku Baleke 16 kama ambavyo nimesema. Lakini ukija kwenye upande wa assist, Baleke hana assist hata moja, lakini kwa upande wa Mayele ana assist 2 katika muda huu ambao amecheza na msimu mzima. Na Mashuti ambayo yamepigwa kwa upande wa Baleke, mashuti ambayo yamepigwa kwa upande wa Jean Baleke ni mashuti 10 na 8 ya kuwa on target na 7 ndio ambayo yalizaa magoli. Lakini kwa upande wa Fiston Kalala Mayele mashuti yaliyopigwa ni 70. Mashuti 34 on target, mashuti 16 yakaingia kimiani. Unaweza kaona ni yupi kati ya hawa ambaye ana shabaha ya nyavu, unaweza kaangukia kwa upande wa Jean Baleke. Lakini matokeo ambayo mchezaji anaweza kapata kwa maana ya kufunga katika mchezo huo yanaweza katokana na kikosi kizima na upande wa madifenda wa pande zote mbili kuweza kuangalia madhara ya hao wachezaji na kuwadhibiti kwa namna yoyote ile ambavyo wanaweza kawa wanaona. Lakini ukiangalia wachezaji hawa wawili ndio ambao wanazungumzwa sana na mashabiki. Mimi ukiniambia nirushe shilingi juu alafu nidondoshe niseme bwana nitaje inaangukia upande gani, kwa jinsi ya Baleke alivyokuwa na mwendelezo, naweza kasema anaweza kana nafasi kubwa sana ya kutumbukiza goli kwenye nyavu ukiangalia takwimu zake, lakini haimaanishi kumdharau